Jina langu naitwa Anastasia Gabrieli. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu yupo Mwanza. Alikuwa na HIV ndani ya miaka 2. Baada ya kuanza mtumishi maombi, nilikuja hapa nikasema kwa jina la Yesu namgusa mtumishi kwa imani yangu, kakangu apokee uponyaji. Siku ya kukomboa ardhi nikachukua ile ardhi nikasema, nikanena maneno kutumia hii ardhi kakangu apokee uponyaji. Kwa kweli juzi nilipotoka hapa kwenye maombi, kakangu akanipigia simu, dada, mimi huku nimeenda kupima nimekuta sina HIV, mpaka ananirudia mara tatu, ananiambia Jumatatu urudi tena. Kwa kweli namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine mshuhuda, kulikuwa kuna shangazi yangu. Kwa kweli kwenye ukoo wetu tulikuwa tunamuogopa. Hakika hata akikupa kiazi ule unasema kiazi sijui nikakitupe chooni. Alikuwa ni mchawi kiukweli. Siku ambayo tulivyoanza hapa maombi kwamba wachawi wote, mwanamke ambaye ni mchawi haitakiwi kuishi, afe. Kweli niliomba juu ya shangazi yangu na shangazi yangu kakombolewa. Sasa hivi jana nilivyotoka hapa nikakuta kanipigia simu ananiambia, mwanangu, wewe ni mtoto wa kakaangu, lakini unanizidi akili kila ninavyofanya, yani sijapata kufanikiwa na kufunga kwa mengine, lakini kwa hili nimetoa vitu vyangu vyote ambavyo vilikuwa ndani.
Ya uchawi.
Akaenda ameenda kusalishwa sala ya toba, alafu ndani kilichotokea ni mambo, kuna nyoka ambayo iliyotoka ilikuwa imefunikwa kwenye chungu, na hicho chungu kwa nishai kukichezea siku moja, shangaza alinipiga sana. Nilikaa na maumivu baada ya siku 3 nikiwa bado mdogo, binti binti bado sijui chochote kile. Akaniambia kichungu usikiguse, na ukikigusa utaenda alikoenda baba yako. Sasa nikafikiria, babangu mimi naona pale kaburi, nitaendaje mle ndani? Sikwenda kufuatilia, nikamwacha. Ila juzi kwa yale maombi, yeye mwenyewe limetoka joka, kaka alivyokuwa ananihadithia, joka kama huu mti jeusi kwenye kile chungu. Pia ametoa vitu vyake vyote na kavipeleka kanisani kavichoma. Sawa. Akaniambia Mwanza.
Wapi huko? Yaani si tunaomba hapa mambo yanatokea Mwanza.
Ndio. Na akaniambia kama Mungu atajalia mwezi wa 6 atakuja. Alafu pia kakaangu kasema kati ya Ijumaa atatoa zawadi yake ya shukrani, atatoa bati zake 2. Shangazi mwenyewe ambaye ni Konki kasema kama Mungu atajalia atakuja kutuona hapa Dar es Salaam, atakuja kuniona mimi maisha ninayoishi. Kwa hiyo kaniambia kabisa wewe ni mkubwa. Nikamwambia shangazi, ni mkubwa kivipi? Kwa sababu wewe unanizidi. Nimekwambia hivyo, nimepiga saluti kwa mambo yaliyotokea huku. Ninaona mimi kila mambo yangu nikipanda hewani nashuka. Kila nilivyokuwa natumia maungo yangu nafanya nini, lakini sijafanikiwa kile nilichokipangia. Ila mwambie mchungaji wako aendelee sana. Na namshukuru kwa sababu amenikomboa. Mpaka leo amehudhuria kwenye maombi. Mimi simu yangu imezima kwenye saa 9 hivi nikapeleka chaji, ila niliwasiliana naye nikamuuliza, shangazi umeenda kanisani? Akasema nipo kanisani. Nikamwambia naomba umpe mhudumu mmoja wa pale kanisani kwa sababu mimi mzaliwa wa pale. Akasema haya. Akampa mdada mmoja kwa tunaimba naye kwaya anaitwa Neema. Akaniambia Dana, shangazi zako nimefurahi sana, yani mpaka sasa hivi yani anamshukuru Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa yale yaliyotokea nyumbani kwetu.
Sasa halo, tumekomboa ardhi, Mwenye HIV kapona Mwanza. Tumekomboa ardhi, mchawi kaokoka. Ardhi imeshaanza kujibu. Jamani, naomba mniwekee basi microphone ilivyokuwa. Haleluya. Ardhi imeanza kufanya nini? Imeanza kujibu. Na kwako hiyo ardhi itajibu katika jina la Yesu. Kwa kweli shuhuda za hapa ni kiboko. Eh?